Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji, it's Friday, Ijumaa tarehe ni 12 mwezi wa 6 mwaka 2000, mpenzi mtazamaji, na 20. Karibu sana nikusogezee magazeti haya hapa pendwa ambaye yamejitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, siku njema kabisa hii, kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha salama tarehe njema hii ya tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, magazeti yote takribani yamepambwa na bajeti hii hapo. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikuletea magazeti haya hapa moja kwa moja. Mimi nisikupotezee wakati, nianze kunyambulia taratibu magazeti yetu haya hapa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Kama kawaida, tunaanza na gazeti la michezo la Mwana Sport hili hapo, anakuambia du Luiz apewa mtihani huko Simba, Molinga Morrison ni freshi, anakuambia kambini, anakuambia ameanza tena, Emery aingilia usajili Simba, afunguka kila kitu, dau la usajili, mshahara la mtisha, anakuambia Mkongo Simba Sport Club Yanga ni weupe tu, kazi ipo, anakuambia Namungo yafunga booster tatu matata. Ligi kuu bara, anakuambia kesho ni Jumadui pamoja na Yanga, anakuambia mzuka vipi El Masharti sio mchezo, Chanda Mastar na rekodi za pete huko Bongo ni hatari. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia hapa Kiwewe anakwambia Dele Ali apigwa faini kwa kosa Manchester United. Mpenzi mtazamaji, gazeti la michezo hili la Mwana Sport linatuambia hivi. Twende moja kwa moja katika magazeti ya Hard News na tunakutana na gazeti hili la Mwananchi, wanakuambia ni bajeti ya ahueni kabisa. Kama unavyoona hapo waziri hapa Philip Mipango akiwa ameshikilia bajeti hapo. Mpenzi mtazamaji, anakuambia uzalishaji wa ndani, anakuambia kodi zilizofutwa. Unaweza ukakamata gazeti lako hili hapa mpenzi mtazamaji la Mwananchi ukalisoma kwa undani kabisa, ukojua bajeti yako inasema nini. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Simba wamponza Morrison Dar es Salaam, star huyo anakuambia hakusafiri pamoja na wenzake kwa basi juzi. Pia anakuambia TFF bodi ligi watoa kanuni mahususi za corona. Katika gazeti hili la Habari Leo anakuambia bilioni 33 msamaha wa IMF kubadili corona, kama unavyoona tena katika habari picha huyu hapa waziri wa fedha bajeti wanakuambia kabambe 2020 2021, maeneo muhimu ambayo yameguswa kama unavyoona hapa, anakuambia marumaru kutoka nje, mayai kutoka nje, mafuta ya kula kutoka nje, anakuambia wanyama kutoka nje, awani ya kodi. Pia anakuambia hapa maumivu ni vitu hivyo ambavyo katika maumivu, vitu ambavyo vimepanda juu ni vitu ambavyo vinatoka nje. Kama unavyoona hivyo ni marumaru, mafuta pamoja na wanyama. Vitu vyenye ahueni ya kodi wanakuambia ni wanakuambia vifungashio vya ndani vya korosho, wanakuambia vifuniko chupa za mvinyo, wanakuambia mashine ya EFD pamoja na kodi bima za mazao. Wanakuambia maeneo muhimu kabisa kama unavyoona hapo ni viwanda, madini, barabara, umeme, uchaguzi mkuu pamoja na kilimo, elimu, wataalamu pamoja na hospitali. Mpenzi mtazamaji, hapo wanakuambia tena corona haitaathiri miradi ya maendeleo. Gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Habari Leo ndio linatuambia hivyo. Tuende katika ukurasa wa nyuma wanatuambia Alikiba amfurahia Rayvanny. Ukurasa wa 21 wanakuambia mpango awapiga vijembe Majaliwa pamoja na Ndugai pamoja na Tulia. Anakuambia kocha Simba hataki mzaha, Emery aipigia hesabu Azam FC. Twende moja kwa moja katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji, tulichungulie tuone wao wanasema nini katika gazeti la Mtanzania. Mpenzi mtazamaji, ni bajeti ya kulinda uchumi wa ndani, bajeti 5 za JPM. Anakuambia moja ilikuwa ya shilingi trilioni 29.5, hiyo ilikuwa ni 2016 2017, ikapanda 2017 18 ikawa ni trilioni 31.6, 2018 19 ikapanda tena ikawa 32.5 trilioni, 2019 2020 imepanda ni imekuwa tena trilioni 33.1, 2020 2021 imepanda tena bilioni 1 ni trilioni 34.8. Mpenzi mtazamaji, kwambia bajeti Ni trilioni 34.8. Gazeti hili hapa la Mtanzania wanakuambia JPM atangaza msamaha kwa Andengenye, anakuambia makamishna wa zimamoto, anakuambia Rais Nkurunziza aacha Suluhu na mafao nyuma, anakuambia TAKUKURU yaanza kuwahoji wabunge wa Chadema. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia anakuambia Kendall amuita baba yao shujaa. Hapa anakuambia kocha Emel kuanza kushusha nondo leo. JKT Tanzania kuipashia Yanga kwa Dodoma FC. Gazeti la Nipashe hili wanakuambia magari matatu yagongana yaua watu wanne jijini Mwanza. Anakuambia kicheko kilio budget 2020 2021. Mpenzi mtazamaji, anakuambia Magufuli amsamee Andengenye. Anakuambia Tarimba afungua kero za mabadiliko. Ukurasa wa 24 unaikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Mkude kurejea dimbani mapema. Anakuambia Tarimba afunguka kero za mabilioni. Wanakuambia asimulia alivyoitwa Ikulu kuhojiwa baada ya kundi la Yanga asili kumshtaki wakipinga. Katika gazeti la Majira hili hapo anakuambia Manara apigilia msumari makombe kutua Msimbazi. Anakuambia Mbowe apewa saa 72 kupumzika Aga Khan. Jeshi la polisi Tunduru la kutana na wahudumu wa baa. JPM azindua majengo uwekaji jiwe la ujenzi barabara huko Dodoma. Ni kishindo kingine budget 2020 2021 kujifukiza. Anakuambia imesaidia sana corona kuathiri ukuaji pato halisi la taifa. Katika gazeti la Majira ukurasa wa nyuma wanakuambia Yanga Mwadui wapigana mikwara. Wanakuambia Manara apigilia msumari makombe kutua Msimbazi. Gazeti la Uhuru wanakuambia hotuba bajeti kuu serikali 2020 2021 ndani. Uhuru Media Group pia hapo wanakuambia bajeti 2020 2021 serikali kujikita kujenga uchumi wa shindani. Bajeti hiyo ni funga kazi, lengo la kutoa msamaha huo ni kuchochea na kuhamasisha ukuaji wa sekta ya kilimo pamoja na kuvutia anakuambia uwekezaji mpya katika sekta ndogo pamoja na ufugaji wa samaki nchini. JPM awasamee vigogo wa zimamoto. Kangilogola sijui na yumo humo. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia TFF ya waonya wachezaji, Karia akoshwa awafunda UFA. Pia hapa nakwambia hapa Simba yatupa kombora huko Yanga, kocha Namungo pressure juu. Haya, sauti ya watu Tanzania daima, mpenzi mtazamaji, wanakuambia Magufuli amsamee Andengenye. Anakuambia watu 8 wafariki dunia ajalini jijini Mwanza. Simba yatafyatua mioyo ya watu usajili ukianza. Anakuambia kwa bajeti hii ukuaji uchumi kushuka kutoka 6.9% hadi 5.5, ushuru wa vitenge juu. Anakwambia yazingatia uchaguzi mkuu, katibu maumivu pia ya corona yapo mule. Anakwambia Mbowe chini, anakwambia ya uangalizi wa saa 72, JPM amuumbua Ndugai na ndege na genge lake. Katika ukurasa wa nyuma wanasema Zuchu ampongeza bosi wake Diamond Platnumz, Baula Bernard Morrison latikisa hotuba ya bajeti. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia hapa Simba tutafyatua mioyo ya watu usajili ukianza. Haya hapo magazeti, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, nilikuwa nimekuletea, nimekuandalia vema kabisa siku hii hapa ya leo, siku ya Ijumaa ya tarehe ni 12 mwezi huu wa 6 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, kama leo ndio unaingia katika channel hii, ni kusisitize tu kuweza kujiunga na hii channel kwa neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekuwa kwa njia ya Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, ulibonyeze tu hilo hapo neno, unakuwa umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea magazeti haya hapa asubuhi na mapema kila siku hapa hapa katika channel yako ya hapa Babu Kubwa, channel njema kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie siku njema na asante sana Kwa kuwa na mimi, tukutane kesho kama kawaida, kama ada, asubuhi na mapema 12:30 tu magazeti yanakuwa tayari hewani. 12 kamili, 12:30, tukichelewa kidogo inakuwa 12:30 tayari tunakuwa tuko hewani. Mpenzi mtazamaji, unakutana na magazeti kama haya hapa kibao kabisa, na unakuwa unajua nini kilicho kuwa kimeendelea katika nchi yako hiyo hapa. Asante sana, tukutane kesho.